Naanza kwa kunukuu nikisema kuwa tumekuonya mapema. Ubelgiji yatuma onyo kwa Ruto juu ya mpango wake wa kufanya hili. Kundi la kimataifa la migogoro lenye makao yake Ubelgiji ICG limeibua wasiwasi mkubwa kuhusu kujitolea kwa Kenya kupeleka maafisa 1,000 wa polisi kuleta amani nchini Haiti. Ripoti hiyo inadokeza kuwa serikali ya Rais William Ruto huenda ikakabiliwa na changamoto zisizoweza kuzuilika katika kutimiza ahadi hii. Kwenye chapisho la kenyans.co.ke mtandaoni, Kenya warned ahead of police deployment to Haiti. Licha ya hakikisho la Ruto kwa jumuiya ya kimataifa, ICG inahoji iwapo maafisa wa polisi wa Kenya wana vifaa vya kutosha kushughulikia hali tata nchini Haiti. Ripoti hiyo inaangazia hujuma za ndani zinazoweza kutokea kutoka kwa serikali ya Haiti, ikitaja uhusiano wa rushwa kati ya polisi wa eneo hilo, wanasiasa na magenge ambayo yanawatia hofu watu walio hatarini. Kinachotia wasiwasi zaidi ni hali ya msongamano wa magereza nchini Haiti na hivyo kuzidisha changamoto kwa maafisa waliotumwa. Ripoti hiyo inasisitiza kuwa pamoja na kuhujumiwa, maafisa wa polisi wa Kenya wanaweza kujikuta wakiwa wachache na kukabiliwa na matatizo katika kuwalinda raia katika mazingira ya vita mjini. Nikinukuu, polisi wamezidiwa kabisa idadi na kuzidiwa nguvu na magenge, inaonya ripoti ya ICG, ikitoa mwanga juu ya ukweli wa kutisha ambao jeshi la polisi la Kenya linaweza kukumbana nalo nchini Haiti. Ripoti hiyo inafichua kwamba magenge yenye zaidi ya 300 tayari yamechukua udhibiti wa asilimia 80 ya mji mkuu wa Haiti, Port-au-Prince. Hali iliyoelezwa na kundi la kimataifa la migogoro inasisitiza mtandao tata wa changamoto zinazowasubiri maafisa wa polisi wa Kenya katika misheni yao ya kuleta amani nchini Haiti. Majadiliano yanapoendelea kuhusu upelekaji, maswali yanayoendelea kuhusu uwezekano na ufanisi wa misheni kama hiyo, ripoti hiyo ni ya tahadhari ikihimiza kuzingatiwa kwa kina juu ya mitego na hatari zinazoweza kuhusishwa na kupeleka maafisa wa polisi wa Kenya katika taifa linalokabiliana na mizozo ya ndani na mambo ya uhalifu. Inabakia kuonekana jinsi serikali ya Kenya itakavyojibu masuala haya na ikiwa marekebisho yatafanywa kushughulikia changamoto zilizoainishwa na ICG katika ripoti yake ya hivi punde. Zidi kufuata na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hii.